Of course vizuri.
Na kumlinganisha Bob na Paka ni kumkosea Paka heshima.
Kwa nini Bobo ni mtoto ama?
Paka ndo anamtengeneza Bob, ndio mlinganishaje na Bob?
Kwa maanisha kwamba Paka ndo alimtengeneza Bobo.
Sasa wewe ukisikia mtu wa Kirui anasimamia Kirui ni nani?
Habari gani mpenzi mtazamaji wa Pimamba TV, uko na Mr. Kabradi Kadogo Topa Ziara. Kama unavyoona hapa niko na exclusive interview na my bro Mbuzi la Mambuzi Beberu Kenge. Ni Pimamba TV imetoa Topa Ziara. Inakuaje kaka?
Fresh.
Mishe zikoje?
Namshukuru Mungu.
Nakuona Mbuzi la Mambuzi.
Nipo mzee wangu.
Unatumia karanga morning au sio?
Yes, unajua tena mazingira ya kwetu.
Kwa nini hujatumia chai kama mkubwa?
Anga chai bado.
Bado hujanea au sio?
Yeah.
Ya pia Mbuzi la Mambuzi unaona uko kwenye kipenzi kaka. Ndio umetoka kwa mka au vipi?
Hamna. Sasa hivi kama mida saa 3 sasa hizi. Shamka muda sema tushazunguka sana.
Zunguka sana.
Yeah.
Tuta mazingira ya chakula au vipi?
Hamna mzee wangu. Tunazunguka tu, unajua sisi ni watu, mimi na familia kubwa, kwa hiyo lazima nikaangalie wote asubuhi alafu ndo nitulie.
Of course vizuri. Ya pili kaka mkubwa, Mbuzi la Mambuzi, hatujui kuwa unafanya video ambayo unashoot na nguo mbili. Unaona? Ila tunashindwa kuelewa kwenye Nikipenda Tena umpiga na nguo mbili. Kwa nini kaka? Tunataka tufahamu kwanza umeishiwa ama vipi?
Kuishiwa. Na nadhani director ndo aliruhusu vile na lazima nifuate vitu vya director na kazi ni kubwa. Nguo ndo hazifanyi ngoma kuwa kubwa. Na hiyo sababu director ndo aliruhusu vile. Unajua director wetu wa hapo na kule wako tofauti. Yule anaweza kukuambia toka kwenye nguo moja na ukafanya nikaa vizuri. Yeah, ndio tofauti hiyo.
Kwa unafanya
Kwa hiyo huku wanaamini nguo kuliko video.
Yeah.
Yeah.
Ila una voice wa kule na wao kuna nani ambayo uko juu sana?
Wale wa kule wanauelewa sana na kazi kwa sababu wao wako kwenye mazingira mazuri.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao wakienda kwenye mazingira ya kula, kwenye mazingira mazuri wataelewa kazi.
Lakini mpaka fuatilie sana basi unaelewa hili ni shule. Wale wanasomea. Sasa hapo tunafanya tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa unataka kumaanisha kuwa madirector hapa wasomei wanachipuka tunasema kwamba acha mimi niingie kwenye kazi ya director na wale waga wanasomea.
Wanaweza wakawa wanasomea lakini hawafiki kwenye viwango ambao wale ambao wanaelekezwa. Yeah.
Kwa ni vizuri.
Inawezekana na vile walivyojipangia wenyewe. Yeah.
Of course ndio maana Beberu Mbuzi la Mambuzi ulitaka ufanye kazi kama na ile ya nguo mbili tu au sio?
Sio mimi nilitaka, nishakwambia ni director. Director ndo alisimamia ile kazi na director akaruhusu vile.
Of course vizuri. Ya pili kama mkubwa, kuna comments zimetoka sana kwenye ngoma kama na ile watu wanasema kuwa Beberu ushachoka au sio? Maana umetoa video ya ngoma ambayo ilikuwa kwenye IP ya kama sijakosea ilikuwa ni Mwana wa Fizi. Yes, kwa sasa kama ina mwaka mmoja hivi tangu kitu kama na kile kiweke out, ila umetoa video kwa nini labda usiingie studio ufanye kazi peke yake na utoe video nyingine tu?
Na kazi zipo nyingi. Na lazima atazungumzia hivyo kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wananiomba ile video ile Nikipenda Tena. Kwa hiyo tunawaridhisha watu wote. Kwa hiyo na wale ambao wanasubiria kazi mpya isubirie kazi inakuja. Nadhani wiki hii hapa nitachia kazi nyingine.
Yeah. Kwa hiyo unasema ulifanya kwa ajili ya kupendezesha watu wafurahi.
Yeah. Kuna watu walikuwa wanahitaji video Nikipenda Tena na bado wanahitaji video ya nyimbo zangu zenye ziko kwenye EP. Kwa hiyo lazima asubirie ma video yanakuja na ngoma zingine mpya zinakuja.
Na kwa nini kipindi cha nyuma kutaka kutoa video zile kama Nikipenda Tena, Mwana wa Fizi na
Mikakati ilikuwa mingi, alafu mimi siachiagi video kwa sababu ni kuachia tu. Kwa hiyo mikakati ikiwepo bana hapa unatakiwa utoe, ni toa naweza katoa. Kwa hiyo Nikipenda Tena ilikuwa haijawa kwenye ratiba ya kushoot video.
Kwa hiyo imeingia siku hizi sasa kama unge shoot video.
Yeah.
Ila makundi video tunaoona ni wahumu ila so wengi sana makundi video humu.
Asini hata Kigoma wapo, kwani sisi tulienda wapi? Sisi tulishutia humu Tanzania tu. Na lazima wa Tanzania na hapa hapa tu, wa hapo wanaweza kutoka hapo wakaenda kule. Yeah, ni kitu rahisi tu hicho, haina shida sana.
Ila ili gharimu shilingi ngapi labda Nikipenda Tena? Maana kuna vitu vikali vikali, sijui mataa barabarani.
Kaulize management yangu, sio mimi.
Kwa nini wakati wewe ulikuwepo kwenye shooting?
Ndio maana nikwambia kaulize management yangu.
Kaulize management yako.
Sio masuala ya Nyago, niulize masuala ambayo yananihusu mimi. Yeah.
Ila ufahamu kama hela ilikuwa inatoka shilingi ngapi?
Nimekwambia kaulize management yangu, hainihusu mimi. Unataka tugombane kwa sababu ya kuuliza bei tu ya video?
Hapana.
Ah, sasa. Kwa hiyo nikishakwambia wewe uuliza management yangu, kwa hiyo itafute, ukiona watakwambia.
Au sio?
Yeah.
Of course vizuri. Pia kwa sasa utatoa ngoma gani kwenye IP ile ya Mwana wa Fizi?
Inafuatana na ratiba, ratiba zikiruhusu nitatoa. Yeah.
Of course vizuri. Ya pili kama mkubwa kwenye IP yako na tangu utoe kama Bilombe kama sijakosea na my bro Paka kama Paka. Hadi kwa sasa hajafanya kazi kabisa. Kwa nini labda mkataba umeisha Kirui ama vipi?
Paka ni msanii ambaye anajiendesha mwenyewe na yuko Kirui. Kwa mikakati yake, kazi zake hajaanza kuamua kuziachia. Kwa hiyo akiamua kuachia mtaziona. Naamini ni hilo.
Kwa unamaanisha kwamba yupo Kirui ila vitu vyake anavipanga. Ila mwaka sasa kaka.
Na unajua mtu atakaa miaka miwili. Kama anatafuta kitu bora atatoa kitu bora tu. Kwa hiyo yeye anatafuta kitu bora na nadhani atatoa. Umpe muda tu.
Tumpe muda tu.
Yeah.
Ila atafanya kazi Kirui tena?
Siko Kirui, nimekwambia yuko Kirui. Ila tumpe muda wa kufanya kazi. Anaweza kawa Kirui lakini ana ratiba zake za yeye binafsi. Kwa sababu kila mtu sasa hivi ana ratiba zake. Yeah.
Kwa zile Bobo anafanya vizuri sana kushinda Paka kaka.
Kamuulize Bobo na Paka sasa nihusu mimi.
Au sio?
Au mashabiki zao, kwa sababu mimi na mambo yangu.
Yeah.
Na mambo yangu kweli sana. Yeah.
Yeah. Of course vizuri.
Na kumlinganisha Bobo na Paka ni kumkosea Paka heshima.
Kwa nini Bobo ni mtoto ama?
Paka ndo anamtengeneza Bobo, ndio mlinganishaje na Bobo?
Ah, kwa maanisha kwamba Paka ndo alimtengeneza Bobo.
Sasa wewe ukisikia mtu wa Kirui anasimamia Kirui ni nani?
Nyago Man.
Na nani?
Na Paka.
Sasa tena unaniuliza kwamba Paka anazidiwa na Bobo. Nitakujibu nini?
Aha, of course vizuri. Ya pili kaka mkubwa Janja Leso anafanya vitu vizuri na tujui kama alitoka Kirui kwa nini, labda mkataba uliisha ama vipi?
Hizo ni vitu ambavyo mnaweza mkamuulizia Janja mwenyewe, kwa sababu mimi mpaka muda huu sina ratiba ya Janja kutoka Kirui.
Yeah. Ila tunavyohisi tulitafuta Janja, ila Janja alizingua sana. Alisema hatuwezi tukaongea, aweze kuongea bila baba zake Nyago aseme kwanza.
Sasa mtafute, mimi sijui kama ametoka Kirui. Kama yupo Kirui mimi sijui. Kama ametoka sijui. Yaani vyote vile sijui.
Ila anafanya kazi.
Anafanya kazi lakini sijui kama yuko Kirui kama hayupo Kirui.
Na kama ila unavyohisi wewe anavyotaka hivyo unavyohisi wewe ashatoka Kirui ama vipi?
Nimekwambia mimi sijui kama yupo Kirui kama hayupo Kirui. Ila tunaonana si dogo mtaani, tunaonana muda wote.
Yeah.
Ya, hata nyumbani anakuja hapa anakaa fresh.
Yeah. Ila hujui kama ametoka Kirui ama vipi.
Sijui, yani mimi ratiba zake ndio sina.
Au sio? Tutegemee kitu gani kutoka kwa Nyago Mbuzi la Mapozi?
Kazi mpya inakuja, watu wajiandae tu, kazi inakuja. Mwaka huu tumeupania sana na tuna show tunaiandaa. Nadhani Kirui Festival inakuja. Wasanii wengi watakuwepo, wa nje na wa hapa. Kwa hiyo kikubwa tu watu watupe macho, muda ukifika tutatangazia, mabango yatakuja, watu wataona. Serious zitakuwepo. Kwa hiyo ni tarehe 31. Kwa hiyo mwezi 12. Kwa hiyo watu wajiandae, tunataka tutoke nao kwenye mwaka mpya.
Yeah.
Yeah.
Kuona kwa ni mdundo mduto kwa.
Ya, nyinyi tumjiandae, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa, tutaambia.
Yeah. Ile itakuwa ni kali sana kaka.
Sijai kufanya jambo dogo.
Nakuamini kaka mkubwa.
Asante mzee wangu.
Of course, tupe neno moja tu Mima TV na mafans wako.
Kikubwa endelee kuwa support kwa sababu bila kuwa support hamtafika sehemu yoyote. Kwa hiyo kikubwa endelee kusupport muziki wetu hapa na bado tunapambana kupambania na sanaa yetu ya hapa. Kwa hiyo kikubwa tu endelee kutusupport. Na media hizi ndio zinatufanya sisi kuwa wakubwa. Kwa hiyo kikubwa ndugu yangu fans, shabiki wa Nyago Man, shabiki wa Kirui Bisoshi, support B Namba TV. Nadhani utakuwa unatuona hapa kila siku. Ni hilo tu. Yeah.
Of course vizuri. Of course yuko na Mr. Kabrani Kadogo toka ziara kama unavyoona kuna mapuzi na mapuzi Pepe Rukenge nyuma kamera au anafanya mimi naonekana mimi na Pepe Rukenge hapa. Anaitwa Mustafa Didi. Nitakacho kwa kusubscribe, ku like na comment na kushare bwana. Asante.